Naam, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Mbarikiwe, mbarikiwe sana watu wa Mungu ambao mnatufuatilia, mnafuatilia channel ya Patakatifu Media, lakini pia channel ya Biblia Neno la Uzima.
Amen,
na sisi ni watumishi wa Mungu, tuko hapa mbele zenu nyote mnatuangalia pale Kongo, Kenya, Uganda, Burundi na hapa Tanzania katika mikoa yote na nje ya mipaka ya nchi hizo tulizotaja. Basi Mungu awabariki sana. Na tunapokwenda kujadili mada hizi, nimwalike mtumishi wa Mungu atupatie ombi ili tu Roho wa Mungu akawe pamoja nasi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi nzuri uliotupatia ya kujadili na kutafakari neno lako takatifu. Roho wa mafunuo akawe juu yetu na akatuongoze kuongea lilo sahihi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen.
Amina, amina. Naam, Jori, karibu.
Tupo katika tafakari ya neno la Mungu tukijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinapelekea wakati mwingine injili kuonekana imepoa. Na kuna wakati inaonekana ina vuguvugu kubwa, lakini vuguvugu hilo ni offshoot, ni vuguvugu ambalo liko nje ya lengo la Yesu. Kwa tulikuwa na mtu wa Mungu tunatafakari tukiangalia hizi hila za mwovu Ibilisi ambazo zinaweza zikakufanya ukawa na juhudi sana kwenye mambo ya Mungu. Kumbe juhudi hizo ni kama za Paulo tu alipokuwa anaitwa Sauli, akijitahidi kuafifisha kazi ya Mungu huku akizani anaipromote kazi ya Mungu. Tukianza kusoma maandiko matakatifu, kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kina mambo mazuri sana. Yuda 1 mstari wa 4. Yuda ni kitabu cha pili cha mwisho, cha pili kutoka mwisho kwenye maandiko matakatifu. Yuda 1 mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye pekee aliye Mola, Bwana Mungu wetu Yesu Kristo.
Naam, naam.
Kuna watu ambao mtumishi wa Mungu wameingia kwa siri kwenye mifumo ya Injili.
Ndio.
Lengo lao, Biblia inaita watu makafiri. Wakiwatoa watu kwenye lengo kuu la Injili, Wanaibadili neema ile ya Mungu ambayo imeleta huruma kwa watu na kuwageuza waumini kuwa chanzo cha mapato.
wanaibadili neema. Naam.
Na kuifanya Injili kuwa ni kama ni mradi. Lakini na wengine wanaacha kazi ambayo Mungu amewapa. Shetani anawapa kazi nyingine, anaiita Injili. Alafu wanakuwa wako bize kweli kweli, kumbe uko bize kwenye njia potofu.
Yes.
Karibu mtu wa Mungu.
Naam. Na kwa kweli kama ulivyosema mtumishi, kwamba hasa kwa nyakati hizi za leo, na hii ni tahadhari nzuri tu kwamba Yesu aliitoa katika Mathayo ya sura ya 24, lakini kwenye mstari ule wa 4 alisema angalieni mtu asiwadanganye.
Naam, naam,
Kwa hivyo hii inatupa picha ya kwamba katika nyakati zetu atakayedanganya ni mtu. Na hapa tumeona kwamba kuna watu, Paulo anasema katika Yuda anasema katika waraka wa Yuda huu, katika hii nyaraka katika sura ya kwanza na ile fungu la 4 tumeona kwamba kuna watu waliojiingiza. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao sasa watu wakishajiingiza ndani ya imani wanakuja kuwataabisha. Kuna wakati mahali fulani Paulo anasema wanawataabisha, wanawapa injili ya namna nyingine. Lakini anasema kwamba yeyote atakayewapa injili ambayo mitume na manabii hawakuhubiri wala Yesu, huyo anatakiwa kulaaniwa. Alaaniwe. Kwa hiyo wanawataabisha watu na wanawafanya watu sasa waanze kuwaandama watu kuliko kumwandama Mungu. Wanafanya watu waache sasa neno la Mungu, wageuze vitu. Wakati mwingine kuna watu, kuna mahali fulani niliona mtu amepewa keki, amepewa kitambaa, amepewa maji, amepewa chumvi, yani amebeba kama hilizi. Kwa hiyo wanataabishwa hawa watu waliojiingiza, Ambao Yuda anasema ni makafiri hawa.
Na mtumishi wa Mungu, tukianza upande huo mmoja wa kwanza,
Naam.
katika imani za kishirikina, mtu ambaye anaamini katika ilizi, ikitokea kwa bahati mbaya akawa ameipoteza au kaisahau, kasafiri, kapanda basi au ndege, kafika kule, mama, ilizi yangu haipo, anakoswa amani kabisa, anapotea Imani hii shetani ameibuni kwa ubunifu wa juu kwa hawa watesi wa Injili na amewatengenezea vifaa tiba vya kiroho ambavyo mtu anasema pasipo hii, ikitokea amesahau kale kachupa kamaji au amesahau ile picha, anakoswa confidence kabisa, anaamini kwamba anaweza akashambuliwa, akarogwa, akapata shida.
Ameipoteza kabisa. ndio
Lakini Mungu alikuja kufanya kitu kinaitwa atonement.
Ndio.
Atonement maana yake, unajua kilichotokea kwenye bustani ya Edeni, wale watu walimkimbia Mungu. Kwa kuna gap kati ya Mungu na mwanadamu. Maana anasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu alikuja ili kumleta huyu mtu aweze kuwa na ukaribu na Mungu. 4:16 Waebrania anasema na tukisogelea kiti cha rehema tunaweza kusogelea. Sasa leo mtu anasogelea chungu cha maji.
Yes.
Leo mtu anasogelea Colgate ya upako. Mtu mwingine leo anasogelea sijui anamsogelea mtu kwamba hata ukisema mtumishi, mtumishi nakufa huku. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kumchukua mwanadamu kutoka dhambini, kumleta kwa Yesu na kumuunganisha na Yesu, kufanya atonement. Maana yake ni kumuunganisha na Mungu. Yaani atonement kwa neno cement, ile ment ile, kwamba unaunganishwa na Mungu.
Ndio.
Kazi ya injili haijafanikiwa kabisa kama utamuona muumini chanzo cha zaka na sadaka. Inafanikiwa utakapomwona muumini amekutana na Mungu wake, wamependana, anamtegemea Mungu kuliko kitu chochote. Hata akiwa porini, hata akiwa baharini, anaona kama yuko karibu na Mungu kuliko hata ambavyo ndio karibu na kachupa kama mafuta au upako au na kanisa au kiongozi wake. Maana Mungu ni roho, na wamwabuduo katika wamwabuduo halisi watamwabudu kwa kweli na roho. Ndio hivyo mtu wa Mungu. Karibu
kabisa. Na hii sasa inatufanya tutambue ya kwamba hawa tunaweza tukawaita magaidi wa imani.
Watesi.
Watesi ambao wamekuja. Nilikuwa nafuatilia ulichosema mtumishi kwamba watu wameelekezwa kwenye hirizi, mtu akidondosha hirizi yake. Nilikuwa naangalia mahali fulani kwenye television nikamwona mtumishi mmoja anajiita mtumishi, lakini hawa ni watumishi wa mishahara. Amechukua vitu vya waganga wa kienyeji ameviweka mahali na akachukua chupa yake ya maji akawa anavilaumu vile vitu vya uganga. Anasema sasa, jamani, sisi tuna makosa gani tunaotoa haya maji ya uzima na huyu ameweka hapa mauganga hammwambii, mnatusakama sisi ambaye tunamtoa Mungu. Yani anaonyesha ile chupa ya maji kwamba ni Mungu yuko mle.
ndio
Lakini kwa haraka haraka usipokuwa makini unaweza ukaona huyu mtu yuko sawa kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Wanadanganya watu kwamba sasa vile vitu vya uganga na haya maji wanaseparate, wakati ni kitu cha kawaida, ni kitu kile kile tu, isipokuwa wanatumia maarifa ambayo watu wameshindwa kuyatafuta.
ni kitu kile kile,
Biblia imesema mnaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umeona? Kwa hivyo katika imani hii tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa sana. Tunatakiwa kuchukua tahadhari na tutambue ya kwamba tumepewa zawadi ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Na neno la Mungu limejaa vitu vingi mno ambavyo vinaweza. Biblia neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 119 na ile aya 105 kwamba ni taa.
Ni taa.
Sasa kama ukiwa na taa unaingiaje gizani?
Hakuna.
Hata hii injili ya kutaabishwa na hawa makafiri waliojiingiza, maana yake hawawezi wakakupeleka kwenye giza tena kwa sababu taa unayo.
Amina. Na lengo la Biblia ni mtu aweze kujisimamia kiimani. Na mchungaji aliyefanikiwa, mwinjilisti aliyefanikiwa ni kumtoa mtu kwenye hali ya upweke wa kiimani, utumwani, na kumrudisha kuwa huru kwa kuunganishwa na Mungu. Unajua mtu akiwa na Yesu, shetani anakuwa ni powerless, hana nguvu, wala hawezi kumfikiria, wala umtaji, wala umzungumzii, kwa sababu uliye naye anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko anayeongoza ulimwengu.
Kabisa.
Lakini leo watu wanawatua utumwa wa Misri, utumwa wa dhambi, wanawapitishia kanisani kama ni sehemu tu ambayo ni ya kutulia kidogo kwa muda, wanamfanya kuwa mtumwa zaidi. Na hii mtumishi wa Mungu, nilikuwa natafakari hapa kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 4.
Ndio.
Anasema bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Yes.
Popote Mungu anapopanda watu wake usiku, Yesu anasema usiku, wanapokuwa wamejisahau kiroho, shetani huwa anakuja anapandikiza naye magugu watu wake.
Anapandikiza. Ndio.
Sasa hawa watu wameingia kwa siri, wanafanya infiltration, wanaingiza vitu vya siri kwa polepole, kwa utaratibu hadi kwenye makanisa ambayo yanasema yamesimama. Kwa hiyo tunajifunza hapo pia, mtu wa Mungu na mpenzi mfuatiliaji wa hizi habari njema, haya mazungumzo bora ya imani, ni kwamba lazima ujifunze kuepuka kuingizwa utumwa kupitia mifumo ambayo shetani ameipitisha na watu wameitumia mifumo halali kufanya mambo maharamu kwa asili, kuwafanya watu kwa watumwa.
Kabisa. Kabisa.
Sahihi kabisa. Mtumishi, karibu, alafu tuingie kwenye kipengele cha pili.
Naam.
Wahubiri wa Injili wanapoacha kuhubiri Injili na kuanza kuhubiri watu, au yeye injili yake amejitengenezea injili ya kulikosoa tu kanisa na mapungufu na viongozi, ameacha injili ya ujumbe wa kuwapa dunia maelekezo ya kwenda mbinguni.
Yes. Kanisa.
Hii imekaaje hii?
Na napomalizia hapa katika hii Wagalatia 2 tunaona kwamba tumeambiwa bali ni ndugu za uongo.
Naam. Ndugu za uongo.
Kwa hawa wamejigeuza kana kwamba nao ni ndugu zetu katika imani, kwa sababu Biblia inaposema ndugu ni wale wa imani yetu, acha wa ndugu wa kimwili. Inazungumzia wale wa imani tunaosafiri nao kwenda mbinguni. Sasa hawa ni ndugu za uongo, ni wa uongo. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa na tahadhari na kuwaangalia na kuomba Mungu atusaidie kuwatambua hawa ili wasije wakatuteka nyara wakatuingiza kwenye hayo, kwa sababu wamejiingiza wao, kazi yao ni kupeleleza uhuru wako.
Uhuru wako umekuwaje huru? Una furaha, mbona una raha sana ukiwa na Yesu?
Umekuwaje huru?
Yaani kuna watu wamo wakati hawataki kuona una raha.
Hawataki kabisa.
Nini siri ya ujasiri wake? Tuuvunje ili endelee kuwa mtumwa ila abaki kanisani. Hii kitu ni mbaya sana.
Basi tuangalie hapa katika hii sehemu ya pili.
Hii sehemu ya pili. Sehemu ya pili, Mungu ametoa ujumbe, akatoa agizo. Labda tusome mtumishi wa Mungu, ile inasema ni kitabu cha Mathayo 28 ile mstari la mwisho, enendeni.
Mathayo 28 mstari wa 19.
19.
Naam.
Tusome hiyo.
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari.
Amina. Yesu anatupa agizo hapo kwamba twende tukaihubiri Injili. Na maana ya Injili, evangelion, ni habari njema. Na hii habari njema ni kwamba Mungu ana uwezo kutotoa katika hali ya udhambi na kuweka kwenye hali njema. Na habari njema ni kwamba dunia inawayawaya kama machela, dunia imeasi, uovu unaielemea, unakuja kuangamizwa. Na habari njema, Yesu anakuja.
Naam, naam.
Yesu anapokea makahaba, anapokea wenye majini, Yesu anapokea mashoga, Yesu anapokea wasagaji, Yesu anapokea kila aina ya watu ili awabadilishe. Sio anawapokea ili waendelee kufanyia mambo yao huko kanisani, ili ubadilishwe uende mbinguni. Lakini kuna janga limeingia tena miongoni mwa wasemaji mambo ya Mungu. Kuna mtu amejipa kazi, yeye ni kukosoa injili yake, yeye ni kulishambulia kanisa fulani.
Ndio.
Anakaa kwenye mitandao anatafuta nani mtumishi gani amekosea, amwanzishie vita. Hii imekaaje ukizingatia neno linalosema twende tukapeleke injili? Maana unaweza ukaanzisha vita na watu wanne, kumbe kuna watu milioni 2 wako kule wanataka waokolewe. Na Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini watu wameacha kazi, wameingia kwenye vilingi ambavyo ligi ambazo sio za lazima.
Kimsingi hili limekaa, unaweza kusema miguu chini kichwa juu, kwa sababu wito wetu mkubwa ni kwenda kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe unaona kabisa una wito, umeitwa na unajisikia kwamba mimi nina kitu, maana yake kazi yako kubwa ni kuhakikisha kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
Nina kitu Mungu amenipa cha kusema,
Ni kuhubiri habari njema. Maana wewe unabeba kielelezo kwa sababu Yesu amekupa kielelezo, unabeba kile Yesu alikifanya, amekukabidhi wewe ukimalizie. Kwa hivyo unapoenda against sasa, unaanza kulishambulia kanisa, maana yake kwa lugha ya kawaida huyu sasa ni wale tuliowasoma kwamba wamejiingiza kwa siri.
Kwa siri.
Hawa ni matapeli wa imani. Hawa ni kwa sababu sasa wewe unakuja uko ndani ya kanisa. Uko ndani ya kanisa hilo hilo ambalo unaabudu. Alafu unaanza kuchunguza, umeacha kazi yako, unaanza kuchunguza sasa kiongozi gani leo kafanya nini? Maana yake hiyo sio injili.
Umtengenezee clip na hoja
Umtengenezee zengo, clip, na hoja. Umeona? Kanisa sasa hivi mbona sasa hivi limefanya hivi? Hiyo sio hoja yako, kwa sababu wewe kanisa sio la kwako.
Ni la Mungu.
Kanisa ni la Mungu.
Mungu.
Yeye ndio anajua namna ya kulirekebisha na namna ya kulikosoa.
Na hiyo mtumishi wa Mungu ni kujigeuza Mungu, kwamba wewe una akili kuliko Mungu ambaye ameruhusu hiyo kitu kitokee.
Kujigeuza
Na kwanza ameshasema watajiingiza watu kwa siri. Kwa wamo, jielekeze kufanya kazi ya Mungu. Ishi viwango vya juu vya kicha Mungu. Katikati ya hawa waliojiingiza, haujapewa sensa ya kwanza kutafuta muovu ni nani, kajiingiza nani, kwa sababu hata hivyo amesema magugu na ngano yaacheni yakue pamoja.
Yakue Pamoja.
Acha magugu yaendelee na mangano yaendelee, cha kusema sema, lakini tumia muda wako mwingi kuleta. Maana anasema mavuno, Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Kuleta. Watenda kazi
Kwa nini watenda kazi ni wachache? Wengi ambao wamekuwa ni watenda kazi wameacha kuvuna, wameingia kufanya kazi ambazo Yesu hajawahi kuwapa.
Hajawahi kuwapa. Wamejitengenezea kazi zao sasa.
Tena Biblia inasema walimu kwa walimu wakieleza makundi makundi.
Makundi. Tena waangalie wao.
Kuna kundi moja lishaingia lina watu zaidi ya 400,000 Facebook. La mtu anayesema anahubiri Injili. Lakini kumbe Injili hiyo kazi yake asubuhi mpaka jioni ni kulikosoa kanisa la watu ambao tayari washamjua Yesu. Wakati kuna mamilioni ya watu hawasikii neno la Mungu.
Hawasikii neno la Mungu.
Na nilivyoanza kugundua, kumpeleleza na kumtesti kwa maswali yangu ambayo nilikuwa nimeandaa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, nikagundua ni mtu ana njama ya siri, na alipogundua nimemgundua binafsi alinitoa kwenye ule mfumo wake, maana kuna watu wamewatega.
Amen.
Lengo ni kuwatoa watu kwenye uhuru, kuwaingiza kwenye utumwa, wakibaki kwa jina la dini. Na sisi lengo letu, Mungu amesema nanyi mtaijua kweli na itakuweka huru. Mazungumzo haya yamekusudia kuwasaidia watu waweze kuwa huru. Mcha Mungu ni mtu huru bwana.
Kabisa.
Huru kabisa, wala hababaishwi na vitu vyote, hawazi vitu vya ajabu. Ila ukiona umekaa sehemu umefungwa hata kufikiri, kimbia hiyo sehemu, si sehemu sahihi. Karibu mtu wa
Na hii tu imekaa hivi katika kitabu nilikuwa naona hapa katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza 16, Paulo anasema sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa wewe hiyo Injili yako ya kuandama, ya kumsakama mtu fulani na kuanza kumshambulia au kulisakama kanisa fulani, hiyo Injili ni ya namna gani? Kwa sababu Injili ya Mungu ni inaleta wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza ukasema sasa hawa ni wale ambao shetani amewatuma. Maana yake wametumwa sasa na shetani waanze sasa kuleta hiyo injili ya namna nyingine ambayo Paulo anasema yoyote atakayewaletea injili ya namna nyingine alaaniwe. Kwa sababu injili yao sasa ukiangalia, na mimi nawapendekezea tu watu wa Mungu kwamba kama unajikuta una roho hiyo na hujui inatoka wapi, ikemee.
Ikemee.
Kwa sababu hiyo sio roho ya kawaida. Yaani wewe hujui na haujatumwa, lakini unajikuta tu na wewe umefuata mkumbo kwa sababu ulimuona fulani, basi na wewe unataka ujifanye mbabe wewe. Sasa huyo roho anayekuongoza ni upi?
Na sio roho wa Mungu.
Sio roho wa Mungu.
Mchafu.
Roho wa Mungu hana mashindano. Roho wa Mungu hatakabari. Roho wa Mungu kama umegundua kuna jambo haliko sawa, Roho wa Mungu ana namna yake.
Lakini pia kitu kingine mtu wa Mungu ambacho kinaleta shida. Wako watumishi wa Mungu ambao wao sasa wamebobea kugombania na kulia na kupambana kuhubiri ndani ya makanisa ambao tayari hao walioletwa tayari wameshaokolewa hao hapa, na wana wachungaji wao hao hapa, wana viongozi wao.
Ndio. Ndani ya kanisa. Wameshaokolewa, wapo tayari
Yeye jamaa sasa, mimi ni mwinjilisti.
Na ni sawa uwavue samaki uwalete, unataka tena uwavue.
Yaani mimi nimevua samaki, nimeweka kwenye ndoo, nimewatoa feri huko baharini, bado wanapumua mle. Alafu atokee mtu aje na ndoano, asema na hawa ndo nawataka, hawa ndo mission yangu, Mungu amenipa hii kazi, jamani mniache.
Unaonekana una matatizo Na hawa nao wamekuwa wengi kwa sababu wanaona haya kwenda kuufesi ulimwengu.
Kabisa.
Wameenda kusubiri watu wakavue watu wawalete ndani shambani mwa Bwana. Wewe na uje humo ndio uweke ushawishi wako. Wewe unataka shamba ni kubwa, watu bilioni karibu 9 dunia nzima. Unaenda kupambana watu wanne, mtu amewavua huko ameweka anawalea kanisani.
Wako humo wanapambana humo wanang'ang'ana.
Nimenyimwa kuhubiri. Kuna mtu anamsikia anasema, nimenyimwa kuhubiri. Mbona sikubali? Mwingine anasimama anasema mimi tangu na miaka 7 ndo nahubiri kwa mara ya kwanza tangu kanisa hapo, kwani sipewi kuhubiri mimi? Ha? Majirani wamekaa hapo. Hebu tupe kile kisa. Kuna kitu umeniambia kuhusu majirani ulivyojifunza ukagundua kwamba ulikuwa unafahamu kijinga sana.
Yani nilikuwa nafikiri nilikuwa na mtazamo wa kwamba basi ninastahili kuhubiri kanisani tu. Juzi tu nikatoka nikasema, jana tu nikasema nitoke, ni Roho wa Mungu akaniambia hebu nenda sasa kwa sababu umekaa. Nikaanza mission ya kwenda nyumba kwa nyumba. Kuna mtu nikakutana naye alikuwa na watoto wake sana anajiandaa kwenda kanisani. Nikaanza kuongea naye akaniambia nilikuwa nasubiri kitu cha namna hii.
Na ni mtu wako wa karibu.
Na ni mtu ni jirani kabisa.
Jirani yako,
Yaani ukitoka nyumba yangu ukipita tu kidogo umeingia hapo. Na mimi kila siku naenda kanisani nampita mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nikaenda tena nyumba nyingine akaniambia nilikuwa natafuta kitu kama hiki. Kaa hapa tuhojiane.
Mavuno ni mengi.
Watendakazi ni wachache.
Watendakazi wamekimbilia wapi?
Wamekimbilia mimbarini.
Mimbarini kutafuta ushawishi na sifa na sadaka na posho
na kuna wakati na kuna wengine kabisa wako ndani ya kanisa wanasema huyu tunamfungia hakuna kuhubiri. Umeona? Na kuna wengine
kwa sababu ni kibweta cha kupatia umaarufu na sifa na ushawishi fulani.
Umeona? Kwa hiyo ni Mungu atusaidie sana.
Amina, amina.
Mungu atusaidie sana kwa sababu kazi tuliyoitiwa sio hiyo. Sisi tukishaenda kazi tuliyoitiwa ni kwenda kutafuta. Hata Yesu alikuwa anaenda kuhubiri kanisani kwa sababu alikuwa anatakiwa kwenda kwenye ibada.
Ni kweli.
Kwa akipata nafasi ya kusema anasema, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kwenda kuwatafuta mataifa.
Ni kweli kabisa.
Na kwenda kuwahubiri.
Tapata nafasi kidogo ya kuwatia moyo na kuwahamasisha hawa kondoo wa Mungu. Isipopatikana wako wengine watasema, sio lazima wewe. Fanya mikakati ya kuwafikia watu kulingana na complexity na uchangamoto na vipaji ambavyo Mungu amekupa. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, usikubali mtu yote akakutia kwenye utumwa, kwanza kutembea na makorokoro kama vile mganga wa kienyeji, kama mtu anayeokota makopo, pochi imejaa manyoya, nywele za nabii imejaa makopo, maji ambayo hujui yametoka wapi. Imani yetu si katika vitu. Imani yetu ni katika Mungu mleta vitu.
Kabisa.
Kwa hiyo utagundua maisha yako yatakuwa na raha sana. Lakini pia wewe mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Waambie watu waache uovu. Eleza watu. Acha na vita, acha kupambana watu, sio kanisa limefanya nini na nini. Acha wafanye, maana saa itafika Mungu atarekebisha. Alafu muda urudi, muda urudi, muda uliokupita leo utakuja tena. Kuna watu wamekufa, kuna watu Muhimbili wanahangaika. Neno ambalo ungelisema wewe ungeenda kuwatia moyo, Mungu anakupenda. Wangebarikiwa kweli kweli. Lakini ule muda umeutumia kutafuta vifungu na nukuu za Biblia kwenda kupambana na watu ambao tayari wameshamjua Yesu na wenyewe na wengine wamegoma tu makusudi. Unajua kuna watu wengine kanisani wamo wamegoma.
Wamegoma.
Mimi nimegoma, sibadiliki na mbinguni sitaki na kanisani sitoki.
Sasa unang'ang'ana.
Fanya unavyotaka.
Na wewe unang'ang'ana.
Sasa unang'ang'ania nini? Yuda yuko pale na Yesu, amemgomea Yesu. Wewe utawaweza watu? Wakiamua kugoma utawalazimisha. Kwa hiyo lazima tuwe na hekima ya kunamna namna ya kuenenda mtumishi. Hebu mtumishi, tuseme neno la mwisho tu, unatoa ushauri gani na wewe pia katika hitimisho ya mazungumzo ya mafupi ya imani?
Neno la mwisho ni kwamba tu ni lazima tuwe macho. Watu wa Mungu ambao tayari mmeitwa Wakristo na mmeamua kumfata Yesu Kristo na mkiutarajia uzima na wokovu, ni lazima tutambue kwamba tunao wito ambao sisi wenyewe tumemchelewesha huyo Yesu kuja kwa sababu hatufanyi kazi ambayo ametuitia. Kwa hivyo natakiwa tuamke, watu wa Mungu, wacha ile dhana ya kung'ang'ania kuhubiri kanisani, kugombana makanisani, kushikana mashati kanisani, kung'ang'ania hapo, acha, amua sasa kutoka, kuna watu wanakuhitaji ili kazi ya Bwana ikamilike.
Na mimi ninaamini na nimejifunza siku za hivi karibuni ya kwamba kila kitu ambacho kila mtu aliyeokolewa na Mungu amepewa kitu cha kuwasaidia wengine. Kwa hiyo hata wewe kama umebatizwa leo una kitu cha kumsaidia mtu. Unajua yule mtu alikuwa na mapepo kule kwa Wagerasi.
Ndio.
Alipoponywa akasema Yesu nakufuata. Yesu akamwambia usinifuate ndugu yangu, nenda kwenu kawaambie huko. Hakuwa na fungu hata hii Wewe bwana unajua hata kuna Zaburi, kuna Mathayo, wewe ni mtu mkubwa sana, unamzidi mbali mwenye mapepo.
hata moja.
Lakini anasema alienda huko mpaka mbele kabisa karibu na Syria kwa Decapolis, akihubiri injili kwa furaha, akisema tu kile ambacho Yesu amemfanyia.
Kabisa.
Kama huna hata fungu, hakuna mtu ambaye ameitwa kanisani akae tu. Kanisani sio kama ni vijiwe vya kupiga stori na majungu na nani amenunua gari mpya, kiatu cha huyu kimechanika, vitu vya kijinga. Kanisani ni kama chuo cha mafunzo ya kuwafikia watu. Chochote ambacho Mungu amekufanyia, kitafutie lugha nzuri ya kukipamba, alafu kiseme kwa watu ambao wana Mungu, kina mvuto mkubwa wa kuwaleta wakabatizwa. Ni hayo tu ambayo nitaka nikueleze, lakini mtumishi wa Mungu naye amesema. Basi mtu wa Mungu, tupatie ombi ili tuweze kufunga mazungumzo haya mafupi kwa ajili ya uzuri wa mtu wa Mungu anayetufuatilia.
Amina. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya rafiki zetu waliotusikiliza wakati tunasema na wewe, kwa sababu umetupatia ya kusema, na Roho Mtakatifu basi akaendelee kusema zaidi ndani yetu na ndani ya rafiki zetu, ili haya tuliyojifunza na kuyatafakari katika maisha yetu yaendelee kututafakarisha kila siku, na zaidi ya yote yatusogeze miguuni pako. Bariki watoto wako, nenda ukawabariki na kuwategemeza, lakini wenye changamoto ya afya ukawaponye, Mungu wetu wa mbinguni.
Amen.
Wenye changamoto ya uchumi ukawabariki kwa namna ya pekee.
Amen.
Wenye changamoto ya aina yoyote Baba unayoijua, kwa imani wakapokee uponyaji na afya katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.